Ndugu yangu, kuna video hii hapo ambayo nimeingia leo Instagram, nikana peruzi nikaone natembea. Hivi naomba niulize, mtu mzima kama Zari the Boss Lady tunayekujua unafanya mambo ya kipumbavu kama hayo, hivi tunakuchukulieje? Unajua jamani, kuna vitu vingine ambavyo kwanza tusisahau jamani, mifumo mfumuaji, tuende YouTube tutaikuta story nzima imemalizikia huko. Pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu wanaita kusubscribe. Usisahau kusubscribe jamani, kubonyeza kitufe chekundu. Lakini pia tungependa kumwambia kitu kimoja Zari, unajua mtu mzima jiheshimu. Mtu mzima jiheshimu. Jamani, subiri niwaambie kitu, umaarufu na muda wake, vitu vyote hivi vina muda wake na vina wakati wake. Kuna muda utakaa kuangalia yale matukio ya nyuma ambayo ulikuwa unayafanya na jamii wanayaona, utabaki unajishangaa. Kwa hiyo watu ambao mnajitia nyie ni maarufu, angalieni vitu mnavyovifanya, kwa sababu mwisho wa siku vitawaletea cost. Hivi watoto wako wanaoyaona hayo unayoyafanya wanajisikieje jamani? Unajua kuna mambo mengine ambayo yanafanyika ni ya ajabu mno, ambayo mtu ukiangalia hivyo hivi unasema watu wanajielewa au mtu tu inakuwa akili zake hazipo. Unajua jamani, mtu mzima na akili zako unaenda unafanya vitu vya utopolo kama hivyo, inakuwa ni nini? Acheni kufanya mambo ya kijinga mradi mmefanya. Fanya kitu cha on point ambacho unajua hiki nikifanya, haya mnarekodiana na mpenzi wako mnapigana pigana vimatako, inasaidia nini kwenye jamii? Unafundisha nini kwenye jamii? Unatengeneza kitu gani? Watoto wanaposhika hizo simu zenu wanaangalia mitandaoni wanajifunza nini? Jamani, tuutumie mtandao kwa manufaa, tusifanye mradi tumefanya. Unapofanya kitu hakikisha umefanya kitu ambacho kipo on point, ambayo hata kesho mtu akikiona anaona kwamba kweli watu wamefanya kitu. Watu wazima mmekuwa mkitoka na watoto zenu. Yaani kijana mdogo unaenda kutembea na mamako mzazi, kama sio laana ni nini? Na ndio maana unakuta nchi yetu, nchi za wenzetu, yani hata hizo nani unakuta haiendelei. Laana imekuwa nyingi, jua aliishi. Mvua hazinyeshi, laana nyingi. Kwa hiyo tukae mambo mengine tu tunakuwa on point. Mtu mzima na akili zako mnaanza kupigana pigana vimatako hivyo kweli jamani, kama sio mambo ya aibu nini? Yaani mnaanza kupigana pigana vimatako hivyo na kushikana shikana, yaani inakuwa ni nini yani? Jamani, kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa tuongee, hata mkituita sisi ni waongeaji, tunajaji ovyo ovyo, lakini kuna vitu vingine ambavyo inatakiwa tuongee ili watu muweze kuelimika. Acheni kufanya mambo ya ajabu mradi mmefanya. Fanyeni vitu ambavyo mnaviona hiki kitu ni cha on point. Mtu mzima na akili zako anze kupigwa pigwa matako hivyo jamani, kama sio aibu ni nini? Mbona mnajishusha hadhi? Mwanamke ana mvuto wake, unaelewa? Sijakataa una hela, sijakataa una maisha, lakini da, hapana, kuna maisha mengine ambayo inatakiwa tujaji, si kama majaji. Unaona? Sio vizuri jamani, tufanye vitu ambavyo viko on point, ambacho mtu nakifanya kitu kinawapendeza watu pia na jamii. Japokuwa tunajua binadamu hawana jema, hata ufanye ile majipi, lakini kuna mambo mengine mnatudhalilisha nyie kama mama zetu. Tena Zari wewe ni mtu mzima, eh? Huo unakaa mambo mengine unapiga mahesabu kabla ya kufanya. Unaelewa jamani? Usisahau kubonyeza kitufe chekundu hapo juu kusubscribe. Thank you so much. Ninawapenda mno. Tukutane kesho guys.